La Mungu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Miamba imepasuka, ngome zimeharibika. Sema amen. Miamba imepasuka, ngome zimeharibika. Yu hai Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti yuko hapa. Sema amen. Haleluya! Mungu yupo katikati yetu. Nilitamani waimbe kwa lugha hiyo ya Kinyakyusa, lakini na fimbo ile yenyewe, na Mungu alijua hiyo kitu. Sema amina. Jioni leo nawaalika wagonjwa wote, nawaalika wagonjwa wote, nawaalika wale wenye shida, matatizo sugu, nawaalika wale wenye matatizo ya sirini sana, wale ambao wakati mwingine hata anapoonekana unaweza ukamwona kama yuko salama, lakini Mungu yupo mahali hapa kushughulika na wewe. Siku ya leo Mungu asiye na upendeleo, Bwana wa mbingu na nchi, anaenda kumponya mtu hapa. Kwa hiyo nakualika kwa neema ya Mungu, kwa kuwa Yesu anakupenda. I know God. Pain spray lodamaka. Divasai. Mungu hataki kuendelea kuteseka. Mungu hataki kuendelea kuchezewa. Jioni ya leo njoo upokee haki yako. Haki yako iko kwa Mungu wako. Mungu ni baba yako. Amenituma niseme maneno haya na niona ujasiri mkubwa, kwa kuwa ninayemsema ni wa uhakika na yale anatenda ni ya uhakika. Sema amina. Yeye sio wa kutiliwa mashaka. Yeye sio wa kutiliwa mashaka. Nasema sio wa kutiliwa mashaka. Yeye ni Mungu wa uhakika. Yeye ni Mungu wa uhakika. Hati adome Torah, lakini pia ni Mungu wa kweli asiyeweza kusema uongo. Sema amina. Maana yeye sio mwanadamu halafu aseme anze kujuta. Nasema jioni ya leo ngome zimeanguka na mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda ameenda kutamalaki na kumiliki. Haleluya! Naomba nirudi kusema, una tatizo ambalo madaktari walishakwambia wewe imeshindikana. Yuko daktari bingwa jioni leo. Haya, amenituma niseme, na nikisema nafanya, maana ndiye aliyenituma, na neno langu si la kwangu, ni neno la mwenyewe na lazima litimizwe. Semeni amina. Siku ya leo ni siku ya uponyaji, siku ya kufunguliwa. Oh Jesus, I know God with braver na kwenda kuona nguvu ya Baba wa milele, mfalme wa amani, Simba wa kabila la Yuda akitenda kazi kwa njia ya imani. Na Biblia yangu inasemaje? Waebrania 11 na ule mstari wa 2 na wa 6 nasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Baba yangu Nandi amesema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu, lakini kwao wanaookolewa wamethibitisha nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Haleluya, oh haleluya! Waliokuwa vichaa wamebadilishwa kwa imani. Waliokuwa wazinzi wa kutupwa wamebadilishwa kwa njia ya imani. Imani itendayo kazi ndani ya Na walio tayari kupokea sawa na kile Mungu amesema. Jioni ya leo iko nguvu ya Mungu kuangamiza ufalme wa shetani, kuangamiza majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho hali ni mbaya, hali ni tete, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya, ni mbaya. Sema amen. Nataka niwaambie jioni ya leo, Yesu yupo mahali hapa, yuko tayari kukuhudumia. My God, Rebo Sakaina, Mungu, I know God the bishop. Roho wa Bwana yupo, Roho wa Mungu yupo, yupo Roho Mtakatifu anayeweza kuwahudumia wote wanaokwenda kwake. Jioni ya leo iko nguvu ya Bwana, na wale mliobeba mafuta, na wale mliobeba vichumvi, na wale mliobeba udongo, na wale wengine mmebeba vitambaa, nasema hiyo ni hizi, leta hapa, imekusababishia shida zisizokoma. Ndio maana ulali wewe, ndio maana unanyanyasika usiku na mchana, unaota mandoto mabaya, unakutana na majitu marefu. Nawaambia hiyo ni majini, mumeyataka wenyewe, lakini Mungu hajanyamaza, hajanyamaza mwendelee kudanganywa, hajanyamaza mwendelee kupotea. Sema amen. Yuko Mungu anayejitosheleza, asiyehitaji msaada wa kitu chochote. Yeye ndiye mwenye majibu ya mambo yako, hahitaji visaidizi vingine. Sema amen mteule. Ayu yamboragashaka. Roho wa Bwana naugua, Roho wa Bwana nalia, kwa sababu kuna mtu ameteswa, yuko pale, ameshapoteza pesa nyingi, lakini shida iko pale pale, na bado yuko hapa, hajajua kinachoendelea. Kinachoendelea hapa ni Mungu ametamalaki. Kinachoendelea hapa ni uponyaji. Kinachoendelea hapa ni kufunguliwa. Kinachoendelea hapa ni kuponywa. Kinachoendelea hapa mikosi inaondolewa. Kinachoendelea mizimu ya ukoo wenu imepigwa. Sema amen. Jesus, I know God will deliver no. I know God will deliver no. Mungu anakwenda kulithibitisha neno lake kwamba mnaamini hamwamini. Nawaambia vitu vitaharibika hapa, vitu vinaharibika kwenye anga hili. Hii I know Jesus, my Lord is a ghetto maya. Yeye ni Mungu anayeishi milele na anapatikana kila mahali alipo shetani na vitunguli vyake leo vinaharibiwa na watu wanaenda kuponywa. Wafuga misukule leo biashara imeharibika, biashara imeharibika. Wafuga majini biashara imeharibika. Nawaambia kama ishivyo baba ambaye aliniokoa mwaka 75 mwezi wa 10, na rasmi nikaanza kumtumikia mwaka 80, na mpaka sasa nimetumika na yeye miaka 40 zaidi. Nimeona Mungu akinipandisha kwa viwango vya kuona matendo yake makubwa, na nina uhakika mimi mwenyewe nimeponywa mara zaidi. Nataka niwaambie, kuna wakati niliugua ghafla, nikakuta ninavimba, nguo zikawa zinitoshi. Rafiki yangu wachungaji wengine wanamfahamu, Mchungaji Patrick Luwago, askofu wa Njombe Kaskazini. Yule pastor ni rafiki yangu, alinichukua toka Iringa kanileta hapa Ilembula, hospitali ya Ilembula. Waliponicheki wakagundua ini langu lina kovu kama nimepigwa na jiwe, lakini pia tundu moja la moyo lina fangasi. Sasa nikawa najiuliza, imekuwaje? Ini limepigwaje? Sijapigwa, sijadondoka, Hilo kovu la aina ya kupigwa imekuwaje? Lakini pia kwenye tundu moja, moyo una matundu, wanajua wataalamu matundu mangapi, kama sio matatu, mnajua wenye ukoko. Lakini nataka nikwambie tundu moja likaonekana lina fungus. Kwa hiyo hali yangu ikawa mbaya, wakanipa madawa. Badala ya kurudi Iringa, mchungaji Patrick Ruwago akasema abaki hapa hapa Makambako ili tuendelee kumtazamia kwa karibu, na Ilembula Hospital ni karibu, asije akapata shida nyingine kule. Nikaendelea na dozi, lakini agizo namba moja, waliniuliza kazi yangu, nikasema mimi ni mchungaji na mhubiri. Wakasema sasa unatakiwa usihubiri, lakini la pili, hata kama unahubiri usitumie nguvu wala usikemee, kwa sababu hali yako ni ya hatari. Natoka Ilembula nafika Makambako, nakutana na mchungaji mmoja anaitwa Njalika, yuko Isimike. Anasema huyu mzee nilikuwa namtafuta muda mrefu simpati, leo nimempata, nina ratiba ya mkutano wake kule Isimike. Nikamwambia ingiza kwenye ratiba, madaktari wameniambia usihubiri, usiombee. Nikasema ingiza kwenye ratiba. Nataka nikwambie nini kilichoendelea. Niliendelea kuhubiri huku naumwa, na kila napohubiri napona, kila napokemea nafunguliwa. Lakini kabla hapo nilitumia madawa ya ajabu ya Misri, ya Uingereza, ya Ujerumani, ya India na ya Tanzania na ya Kenya. Hali ikaendelea kuwa mbaya, nikakata shauri kuasi maagizo ya madaktari. Kaambia Yesu, nakusihi, nimeacha hii, nataka nikuone Yesu, maana nimegundua hapa ni vita, siwezi kuacha kuhubiri. Askofu wangu Jonas Mkane, mzee Unanda, namfahamu vizuri, akaambiwa na mke wangu kwamba yule bwana na shida hii, lakini anakorofisha agizo la madaktari. Akatoa agizo, mwambie Kiyeyeu aache ujinga, anataka waache watoto na akuache wewe, mwambie aache ujinga, atulie. Nikasema haelewi kinachoendelea, maana kila ninapohubiri mimi nasikia kufunguliwa, kila ninapohubiri na kuombea watu nasikia kufunguliwa. Nakwambia nilipona moja kwa moja bila kurudia madaktari, maana nilibaki na daktari wangu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikutangazie, ninayemsema nimemthibitisha, ni wa uhakika, sio wa kubahatisha. Biblia inasemaje? Ile Waebrania 11:2, basi imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo mtu anatarajia kuyapokea kwa Bwana. Upo hapa unatarajia upate nini? Unataka Mungu akufanyie kitu gani? Jioni ya leo Mungu atafanya sawa sawa na haja ya moyo wako. Nasema umeshindwa na magonjwa, Yesu atakuponya. Sema amen. Wamekutamkia maneno mabaya ya kukuharibu, ya kukuvunja moyo, ya kukatisha tamaa. Yuko mmoja anayesema, mwanangu, jipe moyo mkuu. Oh, haleluya! Usiogope, nami nitakusaidia. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, yeye ametangaza kukupigania. Yuko mmoja kwenye Zaburi anaitwa Daudi, akasema, baba na mama wakiniacha, Mungu atanikaribisha. Nataka nikwambie, geuza mtazamo wako. Yuko Mungu mwenye msaada wa kutosha kwa ajili ya shida zako na tabu zako. Na jioni ya leo nasema mzigo anaubeba Yesu, wewe unabaki ukiwa salama. Sema amen. Biblia inasemaje? Ule mstari wa 6 inasema basi maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Mimi pale nimesema haiwezekani kupokea chochote pasipo imani, haiwezekani. Imani ni kuwa na hakika na vitu ambavyo havionekani kwa macho. Haya tunasema ni ya rohoni, lakini yapo. Si mseme amina na nyie hapa.
Wamebakia wamebeba beba vijimaji, vimafuta, vichumvi, halafu wanakunywa kwa dozi mara tatu wengine. Yaani Mungu ameshashindwa kukuhudumia. Nyie, kwa nini hivyo vichwa inaonekana vimebomolewa?